Bana, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze habari za michezo ambazo zinatukutanisha mimi na wewe. Leo nipo katika viwanja vya Lugalo ambapo kuna bonanza ambalo limeandaliwa na umoja wa wachezaji wa zamani Legendaries ambao wanajiita Galacticos. Na mmoja kati ya hao Galacticos nipo na makamu mwenyekiti Ibrahim Masudi Maestro. Brother, heshima yako.
Nashukuru sana sana.
Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni kwa bonanza. Nimeshuhudia bonanza kwa mara ya kwanza na nimeona mambo ni mazuri kweli kweli.
Ya, ni kweli ni season ya sita, lakini kabla ya season ya sita tulikuwa na utaratibu wa kukusanyana kama wachezaji wa zamani. Nilikuwa na one of the pioneer mwingine Mohamed Sebene, nadhani sisi wawili na pamoja na mwenyekiti wangu wa sasa pia Ali Mayai. Tulianza pamoja, Ali akiwa makamu mwenyekiti, Mohamed Bilando alikuwa mwenyekiti, mimi nikiwa katibu. Awali tulikutana kama watu ambao tulikuwa tunakusanyana pamoja, wachezaji wa zamani, tunakwenda kucheza mechi za weekend hivi, na baada ya hapo tukafikiria kwamba hebu tukae pamoja, tujikusanye katika group moja la WhatsApp, kufahamiana wako wapi, huyu yuko sehemu gani, huyu yuko wapi. Kwa hivyo tukajikuta tumekusanyika pamoja. Kiukweli tuko wengi, idadi kubwa. Tuliwahi kuna kipindi tulifika 200 kama 50, japo baadaye taasisi ilisajiliwa rasmi ikaitwa Tanzania Football Legends Association, lakini jina la Galactico likaendelea kubaki pale pale, na mimi ndio muasisi wa jina hilo. Baada ya hapo basi ndo naona mpaka leo tuko hivi na taasisi imesajiliwa rasmi, tunashirikiana katika matatizo yetu, kwa sababu zaidi ya yote ni kushirikiana katika nyakati ngumu. Lakini pia zipo nyakati nzuri, mara nyingi pia tunakutana, lakini zaidi asilimia kubwa ya wachezaji wengi wa zamani kuna hali fulani ambazo zimekuwa ziko chini sana, tofauti na mpira ambao unaona sasa mpira ni biashara kubwa, lakini zamani mpira haukuwa biashara kubwa. Zamani hakuna mishahara, zamani unaangalia gate collection imetokea, basi mnapata, mnajikusanya, mnapata collection hivyo. Lakini sasa hivi maisha ya mpira ni biashara, kwa hiyo kiasi fulani kuna utofauti mkubwa sana. So nasi kwa sababu ya mkusanyiko wetu tunatengeneza mazingira ya kufarijiana. Kuna matatizo, kuna michango, kuna nini, kuna issue, tuko kwenye mambo ya bima za afya, tuko kwenye mambo ya UTT sasa hivi tunakwenda huko. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Na ile bonanza unaliona ni bonanza la sita, season ya sita, lakini sio season ya sita kwa umri wa taasisi. Taasisi ilitangulia. Baadaye tukaanza kutengeneza haya mabonanza. Kwa hiyo tunasherehekea kila siku ambayo ni ya baba wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukaweka. Lakini we hope pia kwenye baadhi ya tarehe nyingine ambazo zitakuwa zinahusisha tarehe za kiserikali hapo mbeleni, panapo majaliwa, tunataka pia tuingize mengine, muungano na nini, tutakupa pamoja. Yeah.
Sawa. Pamoja na hivyo mmekuwa mkienzi katika yale ambayo baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere aliacha, kwa maana alikuwa akisisitiza michezo, lakini pia umoja, kulinda amani pamoja na mshikamano kama ilivyo jadi ya Mtanzania. Nawapongeza sana kwa hilo, lakini nataka kufahamu kwa upande wako kuna utofauti gani kati ya vile mlivyoanza, kwa maana miaka 6 iliyopita wakati mnaanza rasmi sasa kuingia kwenye tarehe hii na leo hii, kuna utofauti gani ambao unauona?
Na of course tofauti ipo. Sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana, na wachezaji ambao ndio wamemaliza mpira katika miaka karibuni nao wamekuwa wepesi kujiunga pia nao. Ni kwa sababu wanafahamu baada ya maisha ya mpira kuna maisha fulani ya upweke yanakuwa yapo. Unajua mcheza mpira anasahaulika mapema, ni kwa sababu sio mfanyabiashara, sio chochote, tofauti na dunia ya watu. Lakini hata katika dunia za watu ukisikia kuna wachezaji wamefilisika, kina John Barnes, kina maisha kama hivyo, kina George Best, unakumbuka maisha yao jinsi yalivyokuwa. Lakini utofauti wake wa sasa hivi kiasi fulani mwamko uliopo ni kwamba kila mmoja anahisi kwamba anayo nafasi ya taasisi. Kila mmoja anahisi anaweza kukaa akaichangia kitu kuhusu matatizo ya mwenzake, na akakaa akiwa na imani Kwamba anapata amani ya moyo anapokutana na wenzake wa zamani. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo. Hayo ndio mabadiliko makubwa ambayo tumekutana nayo. Na hizi ni nyakati kidogo, nyakati nzuri sana. Umezungumzia issue ya amani. Amani ya kwanza ni ya moyo, eh? Ya kwanza. Lakini amani ya pili ni amani ya nchi ambayo ililetwa na baba wa taifa. Kuna kelele nyingi sasa hivi. Unaona sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, mambo chungu mzima yapo, lakini wengine sisi sio wanaharakati. Maisha yetu ni football. Tukiwa kwenye football kama hivi unaona amani. Kwa hiyo amani yetu unaiona iko hapo. Tunajisikia vibaya sana tunaposikia maneno mengine, mambo mengine ya ajabu ajabu, si sawa sawa katika nchi kiukweli.
Sawa. Juu ya hilo nawapongeza sana. Mimi nitazidi kuwapongeza kwa sababu nimekutana na kitu kikubwa sana ambacho ni nadra sana kukiona sehemu nyingine. Tumeona pia wachezaji hawa ambao wamemaliza mpira hivi karibuni. Tunamwona Haruna Moshi Boban, Mrisho Khalfan Ngassa, wapo akina Mwinyi Kazimoto hapa, akina Abdi Kasim Babi. Pengine ninyi inakuwa ni vyepesi kiasi gani kuweza kuwajumuisha kwenye muungano wenu huu au wao wenyewe wanakuja?
No, na kwanza tunashirikiana kwenye kukutana kwenye baadhi ya mechi zetu za veterans. So we meet. Tunapokutana, mmoja kati ya maneno mazito ambayo tunazungumza nao, kwa sababu tunakutana nao, ni kuambia jamani, mnamaliza mpira eh? Maisha ya mpira, baada ya maisha ya mpira kuna upweke mkubwa sana. Lakini ukikaa ndani ya kikundi, ukawa ndani ya taasisi, ndani ya yale ulioishi nayo kwenye maisha ya mchezo uliopenda, kazi ulioifanya, kiasi fulani inaweza kuwa ni rahisi kwa upande wako. Leo unaweza ukashangaa mtu anaweza akapata msiba, ni kama ni mwanachama wa taasisi yetu Tanzania Football Legends Association, kitu cha kwanza kabisa anakutana na mchango wa kwake. Kwa hiyo akiwa ana shida, ajui mimi nitafanyaje, hela ya maziko, sijanunua sanda, sijanunua nini, nitakusafirisha. Kwa kiasi fulani anakutana na huo mchango. So hata mtu akikaa kiwaza hivi anasema okay, hapa ni sehemu sahihi. Unaona mazingira na hii. Sisi leo tunaita watu hapa, lakini jiulize, kuna vijana, kuna watu wa miaka 30, 32 wanakuja hapa. Sio, unaona eh? Hatutaki wawe kucheza, lakini wakati mwingine unaongea unajiuliza huyu ana umri mdogo. Why? Kwa hiyo wanapenda kuona umoja wetu huu. Wanakuja. Na hata wewe leo umepata nafasi ya kuja hapa kwa sababu uliwahi kusikia zamani. Wachezaji wa zamani, ulisikia sijui kina Salvatore Edward, ukasikia sijui kina Mustafa Hoza, kina Bakari Malima, kina Anwari Awadhi, Unawaza usema hawa walikuwepo kwenye tasnia timu ya taifa, wamefanyia makubwa timu ya taifa, wamecheza hivyo. Sasa ukiangalia na wao wanakuja. So mwamko ni mkubwa sana kama ambavyo unajiuliza. Ni mkubwa sana. Na mkiwa nao mnazungumza nao, jamani acheni hivi, fanyeni hivi, tukutane, tuwe pamoja. Na tofauti unauona. Mechi ya veteran unajua unaiona, veteran anatembea, anapigana pasi na nini. Ukiona kuna mbio nyingi, hiyo sio veteran. Kwa hiyo tunajaribu, wanakuja wanatufuata kama hivi, lakini tunaambia pana, sisi hatuji hapa kwa sababu ya kutafuta ushindani. Nani kachukua ushindi? Kwa mfano, season 6 Galacticos imekuwa bingwa mara moja. Na wala hatuna shida. We are fine. As long as we are happy kama hivi, malengo yanafikiwa. Humu ndani ya Galacticos kuna makocha, unaona kuna baadhi ya walimu, kuna manager wa timu, kuna kit managers. Ukitaka watu wa mpira wote wapo. Unaona na kina Selemani Matola wote wapo. Unaona eh? Kwa hiyo hayo ndio maisha ya Tanzania Football Legends Association. Na hata mimi nikwambie, labda nichukue nafasi hii kuambia jamani, wachezaji ambao mnamaliza mpira, njooni mjiunge na taasisi. Baada ya maisha ya mpira kuna upweke mwingi.
Sasa hapo maestro, nilikuwa nataka nije hapo. Uligusia kuhusiana na kwamba maisha ya mpira ni mafupi na baada ya hapo kuna upweke mwingi, ni tofauti na tasnia nyingine au keria nyingine. Kuna wale wachezaji wa zamani ambao walipata pia nafasi ya kuwa wanacheza huku wanasoma. Namtolea mfano kama mwenyekiti wa Ali Mayai, yes, anasoma huku anacheza na leo hii anafanya kazi yake sehemu nyingine. Imekuwa ni tofauti kidogo au imekuwa ni ngumu kidogo kuona mtu anasoma huku anacheza kwa miaka hivi karibuni. Unadhani shida ni nini?
Mentality. Shida ni mentality. The likes of hao unaowasema walikuwa na akili zao, wana mentality kwamba ni lazima nisome kunifanya kazi, na wengine ni familia zao zilikuwa sasa, hapana, ukiacha football peke yake, ukiacha football peke yake ni lazima upate elimu. Ukimaliza football unaishia hapo. Kwa hiyo familia zilikuwa hivyo, lakini kwa mfano ukiangalia wachezaji kwa mfano kina Dua Saidi, kina Salvatore Edward, kina Peter Mkwera, kina Seki, wote wametoka kwenye shule, kina Joseph Mwanakusha, wote wametoka kucheza, kina Maestro, wote wametoka kucheza, yani wametoka shule wakicheza shule, alafu ndo sio. Ina maana kama maisha haya tungebakia maisha ya mpira peke yake tukaacha kuwasikiliza wazazi, basi leo tungekuwa tuna maisha ambayo kidogo sio mazuri,
Hata haya mawazo mazuri yasingekuwepo.
yasingekuwepo. Kwa hivyo ambacho naweza kuambia ni kwamba nadhani mentality, na labda nichukue pia wito kuwaomba pia wazazi. Ndio maana zamani wachezaji zamani wanatoka mashule. Zamani unajua shuleni tulikuwa tuna somo la PA, somo la michezo darasani lilikuwepo. Kule darasani siku ambayo kuna kipindi cha michezo huwa madarasa yanajaa, wanakuwa wengi.
Wanafunzi wanakuwa wengi sana.
Sasa kwenye mazingira ya kawaida tusione kwamba tuna shida ya nchi kwenye kupata wachezaji ambao wako na hizo mentality nzuri
Tukasahau
kasahau ya shule. Kwa hiyo sasa sisi tunasema wazazi pamoja na hivyo watoto wao kama wanacheza mpira basi bado elimu waendelee kuishika. Sababu ukimaliza mpira sometimes unaweza kumaliza mpira muda mfupi. Na bahati mbaya miaka ya karibuni maximum maisha marefu ya mpira ni miaka 10. Zamani unaweza kafika 20. Umeelewa? Na zamani kulikuwa ndo tunaishi na wafadhili tu. Yaani timu za mpira zina wafadhili tu. So na mazingira haya utofauti wake uko hapa. Sasa maisha ya mpira ni mafupi. Kama maisha ya mpira ni mafupi, wachezaji asilimia kubwa wa sasa wanapaswa kutambua hilo kwamba maisha ya mpira ni mafupi. So be prepared kwanza na maisha baada ya maisha ya mpira.
au maisha nje ya mpira.
Maisha nje.
Maestro, nikushukuru sana, lakini naomba maoni yako kidogo kuhusiana na timu zetu ambazo zinakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Black Stars, wote wanaanzia ugenini. Una maoni gani? Unaziona timu zetu zikifuzu kwa mara ya kwanza zote nne kwenda hatua ya makundi, ama kuna mmoja ambaye bado unaona huenda akabaki nyuma?
No, possible. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo sasa hivi kwenye timu zake international level fikra zilizopo ni kucheza quarter finals na semi finals. So, imefikia mbele zaidi, tunacheza finals sasa hivi. Yanga amecheza finali Confederation, Simba amecheza finali. Mara mwisho kucheza kwenye finals competition, achana msimu uliopita ilikuwa ni semi final michuano mikubwa ya Champions League, kwa sababu Champions League nadhani 19 if I'm 74 Simba semi final. Basi baada ya hapo, hiyo ndio nadhani hatua kubwa. Lakini Simba ishacheza finali ya kombe la CAF, kulikuwa kuna makombe matatu ya Afrika. Ilikuwa Champion African club bingwa ya Afrika, kombe la washindi la Afrika, lakini na kombe la CAF. Kama vile Europe ilikuwa kuna UEFA, yani kuna klabu bingwa Ulaya, kombe la ushindi Cup of the Winners Cup, lakini pia kulikuwa kuna kombe la UEFA, kombe matatu. Kwa hiyo nadhani Simba amefanya kucheza fainali mbili. Sasa kwenye miaka karibuni nchi imekuwa na imeweka biashara mpira imekuwa kubwa sana. Here wanakuja wachezaji wengi bora kutoka sehemu mbalimbali, timu zinasajili wachezaji kwa bei kubwa. Nadhani ukiacha Sudan kwenye zoni yetu ya CECAFA, nadhani Tanzania sisi ndio tunafuata kwa kuwa uwezo wa kununua wachezaji wa gharama kubwa, but the same side na kuwalipa vizuri. Ukiacha Sudan, na Sudan ni vilabu viwili, Merreikh pamoja na Hilal. Lakini Tanzania leo Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars. Na unaweza kukuta msimu uliopita kulikuwa kuna timu ya Tabora United ilikuwa ina wachezaji pia 12 wa kigeni. Umeelewa?
Leo hii kuna Fountain Gate na wachezaji zaidi ya 10 wa kigeni.
Kuna Fountain Gate, kulikuwa kuna Namungo season iliyopita ilikuwa na wachezaji wa kigeni.
Timu ambazo zilikuwa zinakosa wachezaji wa kigeni ni timu za taasisi kama za jeshi na nini hivyo, Prisons, KMC, no, so Prison na JKT Tanzania, unaona hizi at least ulikuwa mashujaa, unaweza kuona, lakini nyingine zote mpaka timu kama Coastal Union ambayo ni mid table teams hizo zini Ken Gold na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo wachezaji wengi wametoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali kuja hapa. Kwa hiyo ukiangalia hii hali inakupa taswira kuona kwamba mpira wa nchi umekwenda mbali, na ndio maana nikwambie tena, ndio maana kinachoonekana hivi sasa kupata nafasi ya kucheza kwenye knockout stage katika michuano ya Afrika kwa timu za Tanzania huwa sio kitu cha, that's not a big story. Sasa hivi zinagombea kwenda kucheza kule kwenye top 4 finali, semifinals, na zimeanza kwenye CAF Confederation Cup, CAF Champions Leagues. Of course Simba amecheza mara zote, nadhani unazozijua wewe. Young Africans nao wameingia hivyo. Kwa hivyo tumekuwa na utamaduni huo kama nchi sasa hivi. This time around we have pia Azam FC which nayo wanaonekana wanayo nafasi nzuri kufail kuqualify kwenye group stage kwa Azam this time around, watabidi wawe na kitu cha kutuambia
Kama Watanzania.
kama Watanzania. Kufail kwa Singida Big Stars, Singida Black Stars, kama wao pia watafail kuingia kama group stage amewahi kuingia Namungo,
Why not Singida?
why not? Well, this time around unaweza kuwa na timu nne kutoka Tanzania, zote zipo kwenye group stage ya mashindano yote.
Na tunatamani iwe hivyo.
Usajili wa timu zote nne hizi unathibitisha hilo. Timu zote zinazokuja kucheza hapa zinaogopa, sio kama unaelewa. Zote zinazokuja kucheza hapa zinahofia, and why not tusifaulu? We need protokali inatupa nafasi kwamba sisi mechi zote za Tanzania, timu zote za Tanzania tunayo nafasi ya kufika stage ambayo tunaitaka, ambayo ni group stage. Kutoka hapo kwenda mbele, majaliwa.
Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia ningependa uzungumzie kidogo kile ambacho kinajadiliwa mitandaoni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba, meneja mkuu Dimitar Pantev. Mechi ya kwanza ya kirafiki alipata ushindi, mechi ya pili akafungwa, watu wakawa na wasiwasi. Kufungwa wanasema ni kawaida, lakini wakasema kwamba mabao 4 ni mengi. Pengine imeanza kuwapa ukakasi kidogo mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba. Una kipi cha kuwaambia?
No, ukisikiliza zaidi mitandao na mashabiki wanasema nini, utapata shida. Hamna kitu kinajengwa siku moja. Kila kitu kinajengwa kwa process, sio? Everything is process. Mwalimu anakuja leo, mwalimu yani Roma haikujengwa siku moja. Usimlaumu mwalimu kaja leo kafungwa, hapana. Ana kitu chake anakuja kuinject. Filosofia anasema we have to give them time. Lazima kufungwa siku ya kwanza kuna sababu. Amekuja muda mfupi, bado hajakaa na timu, sijui nini, why? Kwa hiyo huwezi kuzungumza hayo ukasema kwamba hiyo ndio ikawa sababu, unajua, na hapana. Though timu hizi kubwa, demand yake kubwa ni matokeo. That's a demand. Yani hiyo ni demand kubwa kwa upande wao. Sio, unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo
Hata mechi ya kirafiki zinachukuliwa
ewa, which mimi nimekuambia mechi ya kirafiki to me is not a big deal. Mechi ambayo shinda 2-1, it wasn't big deal to me. Wamefungwa 4-1, not big deal to me. Naangalia kinachofuata mbele na zaidi na zaidi na zaidi. I believe kwenye muda, sio Simba hii ilikuwa kwenye na mwalimu wake amesajili wachezaji ambao unajua anawataka yeye mwenyewe. Imetokea maisha ya mpira, walimu siku zote huwa wanakuja na kuondoka. Wanakuja na kuondoka, wachezaji wanabaki kwa sababu si mali ya club. Ajabu ni kama unajeza mwalimu anaweza kuwa sio mali ya club, kwa sababu leo yupo, kesho hayupo. So to me nasema ni muumini wa utaratibu, give them time hawa walimu waweze kufanya kazi zao.
Sijui huyu ni manager, sijui ni nani, wanajua wenyewe. Hiyo ni taasisi unajua eh? Kwa nini imemchukua, imemsajili kama mwalimu wa timu, kama si manager? They know themselves, wanajua. Kwa hiyo why iwe kelele katika mitandao? Results mbele ndo zinakupa mazingira kusema kitu ambacho umekiona. Yeah.
Tumalizie na timu ya taifa. Leo ina mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Iran. Maneno pia yamekuwa ni mengi baada ya matokeo ya mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza kwenye uwanja wa Amani Stadium pale visiwani Zanzibar. Una kipi cha kuzungumza na kuambia Watanzania hii leo?
You mean Stars ambao wanacheza na Iran, wanacheza away, wako Dubai. Mechi nzuri kwa nchi. Why? Ni kwa sababu ya FIFA ranking. Back in the days hatukuwahi kuwa tuna nafasi ya kuwa na mechi za namna hii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu unaweza ukaenda kuomba hizi mechi, mtu akakwambia no, mimi siwezi kucheza na wewe. Kwa sababu gani? Viwango vyako ni vidogo. Leo na kesho ni kama boxing, unajua bondia ukimpiga knockout anakupandisha rank. Kwa hiyo leo tukimfunga Iran ina maana tunaenda kwenye double digit. You understand? So na nadhani hata theme ya president wa shirikisho ni kwenda kwenye double digits. Nakumbuka kumbukumbu zangu ni nafasi ya 96, 98 ambayo ilikuwepo marehemu Mzee Ndolanga. Tulifika tulikuwa double digit 97, 96, 97, 98 kama hapo. So we are looking for hicho. Unajua hata makampuni makubwa kwenye udhamini wa hizi timu, unajua kampuni za kiti kwa mfano Adidas, Nike, sijui nini. Leo Simba wanadhamini, wana jezi ya Umbro, eh? Wanavaa Umbro. Ni kampuni kubwa, no, wanavaa Diadora. Ni kampuni kubwa hizi. You see this nani national teams Nigeria, Adidas, sijui Morocco, Puma, sijui nani, Egypt, Puma. Kwa nini wanakwenda kwenye timu ambazo ziko na renki? Kwa sababu wataonekana. So hii mechi ni ya kutafuta kuonekana, mechi ya heshima. We need ranking, na bahati nzuri ipo ndani ya kalenda ya FIFA. So this is very important. We have to win the game. Kama tunabahatika to win, kucheza na Iran ni taifa kubwa. Iran wanacheza World Cup, wamecheza World Cup sana. Moja kati ya mataifa ambayo yana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Miaka karibuni mchezaji wake mfano Ali Karim amewekwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za national team. Mchezaji ambaye kafunga magoli mengi kwenye national team. Kwa hivyo Ashkan Dejagah. Kwa hiyo unapokuta kwanza ni exposure kwa wachezaji wetu. It's exposure. Ukijiuliza swali kwa mfano, taifa gani la Afrika linapata nafasi kucheza na mataifa makubwa? Back in the days, unakumbuka 1994 Nigeria, one of the best team kwenye AFCON, kina Rashidi Yekini, Austin Okocha, kina Sunday Oliseh, kina Victor Ikpeba. Hao walikuwa na bonge la timu, sio generation ile ambayo baadaye 2 years after walikwenda kwenye Olympic na wakachukua medali ya dhahabu kule Atlanta, Georgia. Lakini nani kupata nafasi ya kucheza na timu ya taifa kama ya Uingereza kwenye international date friendly match ilikuwa ni ngumu. Lakini Nigeria kutokana na uwezo uko nao na yale walikuwa wanafanya kwenye FIFA dates, wanapata nafasi ya kucheza na England, wanafungwa 2-2. Mechi ile nadhani ilikuwa mechi bonge, moja kati ya mechi nzuri sana, lakini kupata nafasi ya kucheza kwenye na hao wakubwa is a honor, is exposure. So na sisi tumebahatika. Iran ni taifa kubwa kwenye football, achana vitu vingine, taifa kubwa kwenye football kuliko sisi zaidi, watuzidi mbali sana. Kwa hivyo tunahitaji kupata kitu, kupandisha renki.
Maestro, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.